Wetangula hakuwekwa akuwe mkabila. When you say that, wananchi ambayo wanaamini bunge wanangojea nini? Wakati huyu mama wa Uasin Gishu akisema ataonesha Gachagua, anamepea notice. Kimani Ichung'wah wako hapo. He is talking the same thing. Huyu mtu mwingine wa Kisii. Eh? He is talking the same. Sasa Kenyans, mnangoja bunge ingine gani? Mnangoja bunge ingine. In fact, with those facts, if lawyers, Kenya Law of Society, wakienda kotini, those people will be removed from those positions. Niliona Komboli juzi akisema hata wakiwa impeached, Gachagua akiwa impeached, atapeleka mjadala the following day ya kuimpeach president. Mliona vile aliitwa bunge wakati alisema MPs walihongwa na milioni 2. Alikuwa analia kama mtoto kwa bunge, kulia kama mtoto. Huyo ni mtu akudanganya, si atapeleka motion? Apeleka wapi? Analala kama jogoo ikikata, kama mwela ikitaka kurukiwa na jogoo. Alikuwa analia bunge kulia. Mimi sina rafiki, rafiki yangu ni amani. Sasa kusema Gachagua ni mukabila, ati anaenda milima peke yake. They don't feel how Gachagua is feeling. Let me give you an example, a very serious example. Umbwa yako ikienda nje huko ipigwe, inakujaga ikilia ikirudi nyumbani. It's the same with human being. Eh? Kama wanapiga Gachagua, the first place to go crying, it is home. So sasa kutoka hapo ndio aende pahali ingine. I know the demand is very high. Hata Wakalenjin wameniambia tell him to come na wasikuja hata na MPs. Akuje tuombe na yeye. They are demanding him. Ile mtu anaharibu hiyo mambo yote ni Farouk. Na Farouk, I'm telling you, if any bloodshed, if any bloodshed ya incitement yako, if anybody will die for incitement kwa mipango yako wewe, we are asking ICC come now, International ICC kuja now, mwanze kuangalia the leaders of incitement. Nikitibu hii mambo, hii mambo iishe. Na mimi naona ubinafsi ndio umekuwa mwingi sana, lakini mjue impeachment is not something easy. Nimeona saa hizi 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 nikiwa hapa kwa simu yangu, court imekataa. The court have said no, they cannot give orders of impeachment of Gachagua. You see, the three arms of the government, three arms of the government, presidential, executive, I mean, parliament, na judiciary. Three things. Bunge isisahau inatengeneza sheria. So when they are going against the law, wajue they are doing something completely bad to the Kenyans. Wameenda ubinafsi, ni chakula tu wanatafuta ya kukula, na mimi nashindwa hii njaa imekuwaje? Wanazungumza mambo wengine, ate huyu ana hii, huyu ana hoteli, sijui ana hii. Mimi ningewaambia hivi, nugu haioni kundule lake, inaona kundule la mwenzake kwa sababu ako juu yake. Nyinyi yote mko na record ya wizi, and what you are doing is wrong, completely wrong. Nchi ya Kenya Kwanza mta impeach, na hata sasa isimame ama isisimame, nyinyi, I want to tell you, you all be impeached by Wanjiku, kwa sababu Wanjiku hakuwatuma bunge mkatafuta mtu akupeleka nyinyi kwa rais. Kwani rais amekataa kuona nyinyi? So you just want to be taken there with the incitement ili mupate pesa. Kindiki Kithure, mimi nakuuliza saa hii umeitwa bunge, umekubali. Rais anasema hakuna mtu amekufa, wewe umesema watu wamekufa na umesema hawajapatikana. Now this confusion, president akasema yeye mwenyewe hatakubali deputy wake asumbuliwe vile alisumbuliwa. Now if you are allowing these boys to impeach Gachagua, mambo iliyotoka mdomo yako utafanyishwa kesi naye, na hiyo is very hard kuondokea because you are the president, we respect you. Ukisema leo uite PG unaita kama ni kesho, useme stop this, Gachagua iko hapa, na unasemaga hiyo kwa kanisa, lakini nimeona hakuna effect kwa kanisa inaingia. Now call to the Kenyans, Wanjiku voters, waite hapo mbele yako Gachagua, PG, ministers na watu ya chama yako ya UDA ya Kenya Kwanza, waambie I don't want this. Already there is embarrassment kubwa sana, ningeambia president wetu, kwa sababu kama huyu mama wa nini Uasin Gishu Shollei. Yeye ni speaker na anatakiwa kuwe neutral. Kama anatokea na kusema you teach Gachagua a lesson, sisi tuna hope ya hiyo bunge. Wetangula jana anatoka anasema, mimi Gachagua nitakuwa laini ya mbele kuimpeach wewe. Huyo ni speaker Wetangula, kwa sababu walipita kwa uongozi kwa mlango ya nyuma. I know Uhuru Ruto gave them 30%, but they brought 6%. Ile watu wanaingia kwa mlango ya nyuma, they are the problem. Na I'm telling you, Your Excellency, hata ile watu umeweka ndani kusaidia kwa serikali, let me tell you, hawa ndio watakukula. Kwenda kwa historia, ni nani amesumbua sana serikali zote ambaye zimekuweko? You'll be able to know. Why don't you go? History don't lie. History don't, kikukulacho kinguoni mwako. All these things, Your Excellency, just go as you did the last time. MPs wakapiga, nimesema hapa, wakapiga yes, lakini ukawaita wewe ukapiga no, kwa sababu wakati ulisimamisha hiyo bill ili kusema walienda nini? Walienda no. That means siku hiyo walipiga no, wote walikuwa hapa nyuma wakishangilia vile wewe utapiga no, utapiga yes, lakini with your wisdom na kuangalia jinsi vile walisema, wewe ulikubali na ukapiga no, kwa sababu wakati ulireject ulienda no, na wote ulipoenda no wakaachwa wakipiga makofi. Kitu moja tu hukufanya, kama ungewaangalia uambie na nyinyi ni ng'ombe na ni mbuzi, wangepiga makofi tu, kwa sababu actually that's how they are. They are not interested with the country. They are only interested with their stomach. Na nimesema hapo mbele, si walikwenda hapa Nyahururu kugawana pesa hapo, wakiongozwa na Kiunjuri, kugawana pesa hapo. Baada ya kugawanya hiyo pesa huko, walitoka hapo hata kuenda kuambia watoto wa Kenya ambayo walikufa kwa shule, they did not go. Na hao ndio wanasema ati viongozi ya kesho. Who should be impeached? Is this Gachagua who stood with his people, ama ni nyinyi mlienda kugawana Nyahururu pesa? Na pia nasikia mlirushwa hizo pesa zingine na Kiunjuri. Mazishi ikafika ya kuzika watoto wenyu. Nyinyi ni watu ya milima. Hao watoto, all of them, they were Kikuyus from 9 years to 13 years and 14 years. Your children. Nyinyi hamukuenda hata kwa mazishi. Shame on you. You should be impeached before Gachagua for the things which you are doing. I'm annoyed. I have not slept. Nimeongea na redio kutoka saa 1 inaitwa Enyo na ingine jana the same. I was in the church, I was everywhere. I was really TV. And I've been talking about this peace. Rift Valley tuliumia sana. Mnataka turudi hapo tena? And I want to assure you and tell you the Kalenjin of Rift Valley, Kikuyus musikie, they are peaceful and they don't want impeachment. They don't want. Wanasema it's too early na wanasema muende mpaka 2027, kama kutakuwa na mambo ingine ikuwe huko. Lakini for now mwache mambo ya impeachment. There is a law in this country. Na ile sheria iko hapa nchi hii, wacha watu waende mpaka kisheria 2027. Na tukifika 2027 hakuna mtu atauliza umewacha huyu kwa nini na umeenda na huyu kwa nini. Watu wataweza kujipanga. That is the constitution. Why are we not using the constitution? Hawa vijana wengine ni kukula tu. Kina Itumbi hawana njia ingine. Na kuna mwingine itakuja kutambua yeye, niwaambie. Mtu mzee, mtu mzima kabisa. His work ni incitement throughout. Na ni mtu wako na mali, ni mtu amejipanga. And hana heshima akiongea kizungu natoka na mapua. And his only kazi yake ni incitement. Nitakuja kuambia jina yake. He has been inciting people ili anapata pesa. Alikuwa kwa nani? Alikuwa kwa former president Kibaki, wakakosana, akavutwa, akakuja kwa Uhuru, akapelekwa State House, akafukuzwa, amekuja kwa Ruto, akaingia State House, akafanya fanya, amevutwa kazi. Mtu mzima huko na mwili, kazi yako ni incitement, hakuna kitu kingine unafanya. Where are we going in this country if you are elected to serve the people? Tulipromise mijadala mingi sana. Your Excellency, I want to tell you, it will not be possible hata ukuja na pesa ngapi. When the country is not stable, you will not be able actually to implement anything. Itakusumbua mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo Tuache hiyo kwanza, tuhudumie. Siku ya Moi tulitengeneza barabara, mashule. Tukienda siasa ya Moi tunaambiwa, tunasema hii barabara tumetengeneza, walikuwa wanatuambia kunja kama nini, kama blanketi muende naye. Tunasema tujenga shule hii, tunaambiwa tafuta lori mubebe hiyo shule yenu. What do I want to say? That the peace is the drive of everything. Ya economy ya kila kitu yote. Ama tunakuwa diverted na hawa watoto vijana hawa, ile pesa amekula hata rais wewe bila kujua. Pengine hiyo pesa ni wataka kudivert, lakini I'm telling you Kenyans, Wanjiku mtakutana. Gen Z wamesimama imara, hata kura hakuna kura moja itaibiwa. Gen Z wametangaza msimamo, they will stand for the vote. I'm asking the president, is it important tumwage damu kwa kupigania hii kiti? Kwa sababu wewe hujatuambia, Gachagua hajatuambia exactly ni nini mlikosania. If we know walikosania nini, it will be easy for all of us to understand and to make a solution. Last nasema wewe president wetu Ruto, wewe ni wa AIC. Una bishop wewe ni wa AIC. Wewe Gachagua ni wa PCEA. Where are this church? Where are your bishops? Mnashindwa kusimama kama ECK. Vile Sabiti mwenyewe ameongoza kanisa yake akisema hata kuongea hakuna. Why are you allowing people to come and attack others in the church? It's because of the corruption, because of money. Let the president talk. Akitaka kujikaranga na maneno yake ajikarange. Let Gachagua talk, lakini hawa wengine huko chini wanafuata hao kwa sababu ya kura zao, wakitafuta vile watachaguliwa. Niliona Kombuli juzi akisema hata wakiwa impeached, Gachagua akiwa impeached atapeleka mjadala the following day ya kuimpeach president. Mliona vile aliitwa bunge wakati alisema MPs walihongwa na milioni 2. Alikuwa analia kama mtoto kwa bunge, kulia kama mtoto. Huyo ni mtu akudanganya, si atapeleka motion? Apeleka wapi? Analala kama jogoo ikikata, kama mwela ikitaka kurukiwa na jogoo. Alikuwa analia bunge kulia. Mimi sina rafiki, rafiki yangu ni amani. Sisi watu wa Rift Valley wale wana kahawa na wale wana majani chai na wale hawana. Our coffee and tea, it is peace. The peace of Rift Valley. Na mfunge kabisa ndugu zetu Wakale na Wakikuyu, don't agree to be divided. Na Ruto usisahau hizi kabila zingine ndogo ndogo wa viongozi yao wana wivu. Kikuyu walipiga kura kwa njia gani? 47%. Na wewe mwenyewe, I remember very well and I don't know where that clip is. I'll check. Wewe mwenyewe ukisema kama ni shares Wakikuyu watu wa milima wangeenda na more shares. Wewe mwenyewe president, you said with your mouth. Sasa kusema kura yetu tunazungumzaga kwa IEBC, wanatuambia kaunti fulani imeleta kura hii, kaunti fulani imeleta kura hii, kaunti fulani imechagua MP kadhaa, kaunti fulani imefanya hii. Why are we putting ourselves at mambo ya ukabila? I was born in Rift Valley. My mother was born in Rift Valley. Na alitoka Gatundu. My father came from Nyeri. I don't have any roots in those areas. Roots zangu ni Banita, pale nilizaliwa. Sasa mimi nauliza, mkianza kusema huko ati Mwejigao wa Meru, sijui Kirinyaga na Embu. Sasa mnaanza kusema ati Murang'a na Nyeri na Kiambu ati nao wakanyukane. I want to promise you and tell you Kenyans, listen at me. Sisi ambaye tuko Rift Valley, tuko na Wameru, tuko na Waembu, tuko na Kirinyaga, tuko na Murang'a, tuko na all other tribes. Mnataka kuleta hiyo vita yenu mteremshe hapa chini, tuanze kuulizana, wewe mtu wa media, wewe umetoka wapi? Wewe umetoka Meru, tuanze chuki. Wewe umetoka Kiambu, tuanze chuki. Is it how you people up? Mnataka kuteremkia si ati mkigawana regional. Ati mnasema ati mnataka mtu akupeleka nyinyi kwa president. You are stupid people. Judiciary, executive na parliament. Three. You work together. Why do you look somebody a broker atakuwa akipeleka nyinyi kwa president? You can go. You are working together. Or you want to confirm the president don't see you, which is a lie. The president, tunaona watu wa Nyeri wakienda, tunaona watu wa Murang'a wakienda. Hii ingine mnataka broker akutafutia nyinyi pesa ama ni kufanya nini? And if the president check and balance natoka kwa bunge, akikataa kusikia nyinyi, you can call him in the parliament. And even you can impeach the president.
Hii mambo ya kusema tunataka mtu akutupeleka, hiyo ni ujinga mtupu. Wanjiku hako hapa mandate hiyo aliwapa wafanyie mambo ile tulipromise. And then let me tell you, msimamishe hii, mkose kusimamisha, but 2027, let me tell you, there is a notice of going home for many MPs. God bless Kenya.
Swali moja tu mheshimiwa. Tunaona kwamba wajumbe wa Mount Kenya ni kana kwamba wamekusanyika ili kumimpeach Deputy President. Wanasema kwamba yeye ni tribalist sana. Maybe ungetupatia msimamo wako kuhusiana na hayo.
Sasa kusema Gachagua ni mkabila, ati anaenda milima peke yake. They don't feel how Gachagua is feeling. Let me give you an example, a very serious example. Umbwa yako ikienda nje huko ipigwe, inakujaga ikilia ikirudi nyumbani. It's the same with human being. Eh? Kama wanapiga Gachagua, the first place to go crying, it is home. So sasa kutoka hapo ndio aende pahali ingine. I know the demand is very high. Hata Wakalenjin wameniambia tell him to come na wasikuja hata na MPs. Akuje tuombe na yeye. They are demanding him. Ile mtu anaharibu hiyo mambo yote ni Farouk. Na Farouk, I'm telling you, if any bloodshed ya incitement yako, if anybody will die for incitement kwa mipango yako wewe, we are asking ICC come now, international ICC kuja now, mwanze kuangalia the leaders of incitement. Na kuna watu wengine tunaita sijui wa human right na wengine tunaita sijui wa nini. Why are they? Kwani kuna incitement imeshinda hiyo? Farouk anasema ukabila is a tribalism number one, na ameharibu watoto ya watu kila pahali, kila pahali, hakuna pahali hajaharibu. Sasa narudi kutokea ati sijui ukabila. Wewe mdomo yako, you are tribalism number one, and I'm telling you, if Gachagua will die today, the first person suspect it will be you. If Kimani Ngunjiri die today, the first suspect is you. If any person from Central will die, wewe tumeweka in notice, wewe ndio utakuwa umepanga mambo hayo. Na mimi naona Didmus ameweza kurespond baada ya sisi kuongea hapa his life, na amesema tuweke Kenya mbele na tuweke Kenya kwa maombi. Didmus, that is the way. That's the way, Didmus. Nchi tuiweke mbele, hii mambo ingine ikuje nyuma. God bless Kenya. Wacha tusikie kichinjio kesho itakuwa namna gani.
Mheshimiwa, jambo moja la mwisho kuhusiana na Spika Wetangula. Jana hadharani amesema kwamba anaunga mkono mambo ya impeachment. Je, ni haki?
Sio haki. Kwanza kungetokea watu waende judiciary awe impeached na ashtakiwe. Hakuwekwa hapo akuwe mkabila. Wetangula hakuwekwa akuwe mkabila. When you say that, wananchi ambao wanaamini bunge wanangojea nini? Wakati huyu mama wa Uasin Gishu akisema ataonesha Gachagua, anamepea notice. Kimani Ichung'wah wako hapo. He is talking the same thing. Huyu mtu mwingine wa Kisii, eh? He is talking the same. Sasa Kenyans, mnangoja bunge ingine gani? Mnangoja bunge ingine? In fact, with those facts, if lawyers, Kenya Law of Society, wakienda kotini, those people will be removed from those positions, ama bunge itavunjwa. It is enough evident wale watu tunaamini kumbe ndio majenerali ya kuongoza vita. It is very, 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 very sad.